Mambo vipi? Mi naitwa Masa aka Monster. Leo tupo kwenye Ga Power TV na mzee baba ambaye anaitwa Gatuso Anyanga, lakini pia leo tumekuta hapo location na kazi zetu kama mnavyoziona zinaendelea kuwaka na kung'aa. Bana, mambo vipi?
Wewe ni mtangazaji, wewe ni jambazi?
Si niko na kuuliza jambo,
Si jambo.
unaendeleaje?
Si jambo.
Wewe kama Gatuso Anyanga ambaye ni CEO wa Revolution Empire, na leo mpo location, mnatuandalia kitu gani na kinaitwaje?
Andalia tu kenge kenge tu hapo.
Eh?
Kenge kenge tu.
Kenge kenge ndio movie.
Ndoa.
Oya. Kaza sasa, we vipi?
Na ndio maana nikuulize, wewe ni mtangazaji, wewe muni?
Si mimi na mic ndo maana yani mimi ni mtangazaji maana mic tupo kwenye Ga Power TV.
Mtangazaji ni wakina Chance Kivurugi, sio nyinyi.
Mimi naona kama unazingua. Ngoja ngoja.
Tunaandaa movie ambayo inaitwa Ekondo.
Movie inaitwa?
Ekondo.
Ngoja ngoja kidogo. Si unajua tena, nishikie mic.
Watangazaji wa siku hizi ni wa kuchemshwa tu.
Ngoja ngoja kidogo. Nilikuwa nimesahau ndo kwa maana. Haya, tuendelee. Naomba mic. Ya, umesema mnaandaa movie gani?
Movie inaitwa Ekondo.
Ekondo. Hii movie tutaipataje?
Nipata mtandaoni tu.
Mbona kama unaniangalia niangalia sana, unatamani au?
Hamna, unanitupia harufu huku mimi sisikii fresh.
Weka basi kidogo kwanza hapa.
Hamna mtangazaji, mimi si mtumiaji.
Wewe sio mtumiaji. Wewe unatumia nini?
Affect le votre santé dangereux votre santé.
Eh? Eh?
Yuko asema hivi, hii ina danger kusante ya mwanadamu.
Eh. Hii hapa kawaida, sio sigara, hii hapa ni shisha, unaona?
Inashibisha.
Pima usikie. Vuta tena kidogo, wewe kokota tu afu utaona.
Yaoya.
Hiyo imeingia. Piga tena kidogo usikie. Gatuso. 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 Mzee, umesikiaje?
Mimi ni boss.
Wewe ni boss. Sasa leo upo mbele ya kamera za Ga Power TV, unawaambiaje watu ambao wanakutazama na wewe umesema kuwa ni boss?
Mimi ni boss.
Wewe ni boss.
Na hela chafu. 200 200 zimetupwa kwenye tope ndo za kwangu. Ni boss chafu hela. Chafu afu sina la kusema.
Kwa hiyo watu tutegemee kuwa Gatuso Anyanga sasa hivi anaenda kumiliki gari kamili Nyarugusu.
Ranger.
Eh?
Darura zangu Ranger.
Lamata.
Yes bana, hii hapa ni Ga Power TV Online of course. Kama ndo mara kwanza kabisa unatembelea channel yetu hapa, ni kukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mbele ya screen ya kamera yupo Gatuso, lakini behind the camera tupo na nani?
Tupo na Chiba Samaki.
Chiba Samaki. Sasa hivi amekuwa shooter.
Ndio. Tupo kwenye ushirika tu wa kazi zetu kama gisi watamazaji walivyotuzoea. Ndio.
Kompo kwenye ushirika.
Yaani tupo kwenye ushirika kama gisi walivyokuwa natuzoea zamani.
Sawa, sasa hivi mpo location, lakini pia ningetamani angalau kufahamu kitu chochote kutoka kwako kuhusiana labda na location ya leo. Tunashoot movie gani?
Ya movie ambayo tunishuti ni movie ambayo inaitwa, kwa hiyo ni movie ambayo tupo sote na tumerudi kama tulivyokuwaga nafanya kazi mimi pamoja na Chiba Samaki.
Na kipindi kile labda mlikuwa mnafanya kazi kila mtu kwa upande wake, labda kipi ambacho kinaweza kikawa kama kilikuwa kinawatenganisha hivi?
Ya kilichokuwa kimetutenganisha basi ni hawa madisponsor ambao wanatusapoti ndio walikuwa wanatutenganisha sisi kidogo, lakini tukaja kuona baada ya ukosefu wa nguvu upande huku upande huku, basi tukaja kuona tena turudishe ule mkusanyiko juu tufanye kitu kizuri.
Kwa sasa hivi Chiba Samaki na Gatuso Anyanga wameungana tena upya kwenye kuja na nguvu mpya.
Ndiyo tumeungana kabisa upya.
Movie yetu labda inaitwa Je?
Movie yetu inaitwa Ekondo.
Ekondo.
Ya.
Kwa maana labda gani, mfano kwa kuelewesha kwa machache tu?
Ya nikisema Ekondo wengi wanafahamu Ekondo kuwa ni mtu mwenye ashikiki. Mtu mubarebare mwe wa bangi bangi sana, watu wa kulukila lukila ndio huwa tunawaita vikondo.
Kwa hiyo movie yetu inaitwa Ekondo, inaelimisha jamii ni gisi gani ya kuishi na vikondo nyumbani.
Na inatoka lini sasa?
Ya movie yetu siwezi nikajua kwa sababu ambao wanaishoot movie ndio wanaweza wakajua hivyo siku ya kutoka.
Saba, na hii hapa ni Ga Power TV, Gatuso Anyanga yupo mbele ya screen ya kamera, mimi natoa Chance Kivuruge behind the camera, kama alivyokuambia yupo Echiba Samaki. Pengine unaweza ukashangaa sasa hivi ndo amekuwa shooter, anajaribu pia kushoot shoot kitu kama na hicho. Twende straight kwenye point. Sasa hivi kidogo kwa mazingira yetu kunakuwa na vitu fulani hivi ambavyo vinaonekana kama ni upoaji fulani hivi kwenye sanaa. Natamani tulizungumzie ile kwa machache mara baada ya kuachana na Echiba Samaki, je, tutakuja kuona ile collab yako na Jackson wa Kizazi Kipya?
Ya kolabo ya mimi na Jackson wa Kizazi Kipya ipo. Ipo kabisa, tutashiriki mimi Jackson wa Kizazi Kipya pamoja na Echiba Samaki, akiwepo na wakwetu mwingine mwanafunzi wetu ambao tumemleta kwenye kazi ya sanaa.
Anaitwa nani?
Anaitwa Wakwetu.
Nimesema collab lakini pia ukadai pia collab. Ni collab ya muziki au labda ni collab ya movie?
Ah, ni kolabo ya movie.
Sawa, umekuja aha.
Na sio moja, ni nyingi, yani makolabo.
Sawa, natamani kidogo tuzungumzie hili swala. Kipi ambacho labda pengine kinaweza kikaa kama kimekushawishi kiasi kwamba tutakuja kuona na Jackson wa Kizazi Kipya kwenye kazi moja? Maana si siku hizi umefanya fanya.
Ya, ni kwa sababu ambacho kimenishawishi ni kwamba kazi ambayo nimefanya naye siku hizi tu hapa hivi imenionyesha talent ya mzee ule, kuwa nikiandaa story tena tuungane sisi wote wanne, basi natumaini hiyo story yangu itafanya vizuri. Na ndo nikaona hapana, acha niandae hiyo story na tuifanye na kaka Jackson.
Kwa story ni ya kwako, sio kwamba ni ya kwake.
Story ni ya kwangu mimi.
Wewe ndio unamshirikisha.
Nimemshirikisha mimi pia na yeye atanishirikisha.
Kwa kuna kazi mbili ambazo zinakuja, ya kwako na ya kwake.
Ya.
Kwa maana kwamba hapa hamna cha kulipana.
Yaani bwana, kama tutalipana ni kuzidishiana tu ile maujuzi ya location. Ndo malipo yetu sisi, lakini kolabo zipo. Kwanza sio mbili, ni sita. Mimi tatu, naye tatu. Ndo kolabo zetu ambazo tumeziandaa kwa hii miezi ambayo tutaenda.
Mnakuja na EP au album ya movie sasa?
Ya ile ni IP. Tunaweza tukasema ni IP kwa sababu ni movie sita ambazo tutashirikiana kwa pamoja.
Sawa bana, kitu ambacho kidogo nimekiona kwa upande huu, lakini pia story. Tukiachia mbali masuala labda story watu kuzungumza, lakini pia wewe ni miongoni mwa watu ambao kidogo nimewaona wana vibe na story yenyewe. Ni kuhusiana labda na ndoa ya Nyagoman na Zuu. Natamani tuizungumzie kwa machache, labda kipi ambacho pengine kinaweza kikawa kama kimekushawishi kiasi kwamba ukaingia ukafanya video, ukaposti hivyo.
Ya, mimi nilitaka kufanya ile video kwa sababu Nyagomani na Dogo Zuu ni watu ambao na mazoea nao sana. Kwa sababu sio kila kolokoloni tu msanii ambaye naweza nikamzoea kama gisi na mzoea Nyagomani pamoja na Dogo Zuu. Ya Nyagobadi wamefikia kuoana kwenye hatimisho za ndoa zao, lakini mimi nimeona kuna hatua amefanya vile ambayo sio poa. Kwa gisi watu walikuwa wanawapokea, walikuwa wanampokea kama Mondi na Zuchu. Sasa Mondi na Zuchu hawajoana. Sasa hivi yeye Nyagomani amemchukua Dogo Zuu awe sasa mme wake. Kwa nini sasa Dogo Zuu awe mme wake yeye Nyago? Nyago anataka awe mke wa Dogo Zuu. Mimi kwa sema sawa hivi. Nyago anataka awe mke wa Nyago Zuu. Awe kama ndoa Nyago Zuu kwa nini? Kipindi alikuwa anafanya kazi ya mziki ilikuwa inapendeza sana kuona mtu ana mkono wake wa kushoto ambao unampa nguvu zaidi za kazi.